Alfarhu wasururun fi shahri Ramadhan, miongoni mwa alama za mtu kujihisi na kujihesabu ana alama ya uchamungu ni mtu kudhihirisha furaha yake, bashasha yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni miongoni mwa alama za uchamungu. Kwenye ulimwengu tunaoishi hivi sasa kuna vitu fulani viko kwenye na mitandao, kwenye simu zetu vinaingia, vimeandikwa ofa. Umenunua sana, kama ni vocha kwenye mtandao husika kwenye simu yako, inafika mahala hawa mabwana wanakuzawadia, tumekupa dakika 50 au 20 za ofa. Na hakika huyo mtu atakapokuwa amepata dakika hizo huwa anadhihirisha furaha kwamba hawa mabwana wamenikumbuka kwa sababu nimewaungisha sana katika kununua vocha upande wao, ndio maana wamenizawadia dakika. Ndivyo na ilivyo Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba mwanadamu kiumbe ambaye ana udhaifu nje na ndani, na lazima awe na mapungufu hayo na madhaifu hayo, kwa sababu wazazi wao wawili Adam na Hawa walikuwa na mapungufu na walikosea. Walivyokosea wakaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wateremke katika mgongo wa ardhi. Baadhi yao kwa baadhi yao watakuwa ni maadui, lakini walivyogundua kwamba tumefanya kosa, walinyanyua mikono wazazi wetu wawili wakisema, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mu'min Muislamu akiwa nje na aya hii niliyoisoma ya kuto kukiri makosa aliyoyafanya, na wakati ameumbwa na makosa, anavaa vazi la Ibilisi ambalo ni la kiburi. Wakaomba msamaha, ewe Mola wetu, hakika sisi tumedhulumu nafsi zetu, usipotusamehe na kutuhurumia tutakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Kama baba yetu Adam, mama yetu Hawa walikosea wakaomba msamaha, mimi na wewe una jeuri ipi pindi utakapofanya makosa alafu usiombe msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Isitoshe, Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu anatujua, yeye ndo katuumba, katuwekea vifuta makosa vingi sana. Pale kwenye nakulataini ukiwa unachukua udhu, maji yanachirizika kwenye na kucha zako, kwenye vidole vyako vya kwenye miguu, kwenye na mikono, yanaporomoka na madhambi yako. Hatua ulikotoka ofisini kwako nyumbani kuja kuswali, hatua moja unafutiwa makosa yako, nyingine unapandishwa daraja. Sala ulioisali hii ya alasiri, tunamwomba Allah tukubalie sala yetu, imefuta makosa uliyoyafanya tangia kipindi cha dhuhuri mpaka alasiri hii. Ijumaa hadi Ijumaa inafuta makosa baina yake, kadhalika Ramadhani hadi Ramadhani inafuta makosa yake. Kwa nini tukawekewa vifuta makosa vingi? Kwa sababu sisi ni wakosaji mno. Sasa kama utakuwa wewe ni mu'min unayejitambua, imekuja kipindi cha fursa, mwezi wa maghfira, alafu unatembea ni mnyonge, huna furaha, hutambui kipindi ulichokuwa nacho, kwa sababu kule kutokula kwako na kutokula kunywa kwako umejinyima na maladhati tofauti tofauti. Uwezo wa kula unao, uwezo wa kunywa unao, uwezo wa chochote unachokitamani mchana wa Ramadhani unao kufanya. Kwa nini umeacha? Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda huu ameninyima masaa haya ya mchana. Kama hilo umeliweza, ambalo lina gharama kubwa sana, iweje tu ulimi wako kuwa mbichi ishindikane kusema astaghfirullah wa atubu ilaihi? Iweje ushindwe kutamka maneno haya? Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ofa nyingi sana. Kuna ofa ambazo haziko. Ali ibn Abi Talib siku moja anazungumza akasema, ajibtu liman yuhlak wan najatu ma'ahu, nashangazwa na mtu ambaye anaangamia na wakati chenye kumkomboa anacho mkononi mwake. Qila waman hiya ya Ali ibn Abi Talib, akaulizwa kipi hicho ambacho kinaweza kikamwokoa mtu ambacho anatembea nacho?
Akasema al-istighfar, akasoma aya wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaadhibu watu muda wa kuwa wako pamoja na wewe Muhammad. Hatunaye Muhammad, ofa hii haipo tena. Watu walisamehewa kwa sababu ya kuwepo kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hayuko, lakini tumebaki na ofa, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu watu muda wa kuwa ndimi zao usiku na mchana ni wenye kusema astaghfirullah. Allah hawezi kumwadhibu mtu wa namna hii. Tuko kwenye na mwezi wa maghfira. Swala la kufunga liko pale pale, swala la qiraatul Qur'ani liko pale pale, qiyamul laili iko pale pale, na swala la istighfari ni kitu kingine kiko pale pale. Haya yote mimi na wewe, Qur'ani katuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka, pupieni, kimbilieni, ukimbilieni msamaha wa Mola wenu muumba wenu. Amekuumbeni, anakujueni mna makosa mengi, kakuwekea vifuta makosa, kakuleteni siku 30 29 za kusamehewa makosa yenu. Kimbieni kwa spidi muwezavyo, nendeni haraka kwa muwezavyo, lengo na madhumuni kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usihesabu tu kwamba ni tarehe ya ngapi, ni saumu ya ngapi, zitapita ayaman maadudat. Masiku haya yaliyopita nimefanya haraka na jitihada kiasi gani kuukimbilia na kuutafuta msamaha wa Allah. Msamaha huo Allah katolea mfano kwa kitu ambacho akili yangu na ya kwako haiwezi ikafikiri. Mapana yake ya huo msamaha na hiyo pepo tulioambiwa tuikimbilie ni sawa na mbingu na ardhi. Huo msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda, ndio maana anatupenda, ndio maana anatuletea ibada za sampuli zinazolingana na maumbile yetu. Kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna. Kila mwana wa Adam ni mkosaji. Bora ya wanayekosea, sio bora wasiokosea, bora ya wanaokosea ni wale wanaojua makosa yao baada ya kukosea kisha wakatubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawapenda watu wa namna hii. Haraka hiyo na spidi hiyo tunayo. Tusiishie tu kutembea kwa udhalili na unyonge. Kwa lipi? Umma wa Kiislamu ummatan wasata, umma bora. Na kweli ni umma bora. Hivi ni dini gani unatoka nyumbani kwako unaenda msikitini unatembea tu kawaida unasamehewa makosa yako? Kuna dini ya namna hiyo? Hivi ni dini gani au kuna nyumba gani iliyojengwa ukiingia tu ndani umekaa unasamehewa makosa yako? Kuna nyumba ya namna hiyo? Hapa tulikokaa hapa malaika wako Allahumma fil lahum, Allahumma rahamhum mpaka tukapotoka. Nenda kakaa Ikulu, kuna msamaha sana ukitoka labda na bahasha ya kaki. Sisemi msiende, lakini lazima tufanye uwiano. Dini ya Kiislamu ni dini tofauti. Angalia, sisi sote sasa hivi tangia tumekula saa 10 mpaka sasa hivi kila mmoja katika sisi akiongea karibu na mwenzake kuna harufu fulani si salama. Harufu hii kwenye na mwezi huu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ile harufu fundogo inayotoka kwenye na kinywa cha mfungaji, atyabun inda Allah min rihil miski, ni bora na ni nzuri na inapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mafuta ya miski. Sasa akili inashindwa kutafsiri harufu, mbona harufu mbaya? Toba ni mbaya kwako, kwa Allah ni harufu inapendeza kwenye na uwezo wake na umiliki wake, hatimaye anamsamehe huyo aliyefunga. Ndugu zangu, tuko kwenye mwezi wa maghfira. Tuangalie hasa lengo, kwa nini tukaambiwa tufunge? Tunatafuta nini?
Tunazungumza kwenye ndimi zetu ni shahrun almaghfira, faman hurima almaghfiratan fi shahri almaghfiratin famadha yurtaja. Ni mwezi wa maghfira taban, sawa. Atakayenyimwa msamaha ndani ya mwezi wa msamaha, huyo anataraji nini? Ndio maana tukasema Muislamu anatakiwa atembee kifua mbele. Tuko kwenye ofa bana, tunasamehewa makosa yetu. Kwa nini uhuzunike? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikika katika siku moja anapanda kwenye na mimbari, ngazi kama hizi. Ngazi ya kwanza akasema amin, ngazi ya pili akasema amin, ngazi ya tatu akasema amin. Maswahaba kwa sababu walikuwa wanamjua ni mwalimu, ni mtume, kuna jambo. Kwa nini? Wakamuuliza, kulikoni ya Rasulullah, umepanda ngazi ya kwanza ukasema amin, umepanda ngazi ya pili ukasema amin, ya tatu kadhalika amin, kuna nini? Kaambia atani Jibril, amenijia Jibril. Katika hizo amin nilizoitikia tatu, mojawapo akaniambia imeangamia pua ya mtu, bimaana ameangamia mtu ambaye atakutwa na Ramadhani ni mzima salama, akafunga, alafu Ramadhani ikaisha, walum yughfar lahu, alafu hakusamehewa, huyo ameangamia. Ndio Jibril akaniambia niseme amin, kamwambia dua. Bimaana kuna kufunga kwa kufunga, kujinyima kula na kunywa na kuhesabu masiku, lakini kujishughulisha nimefunga ili iweje, hayuko muumini hajihesabu hivyo, anahesabu siku tu. Leo hii mtu anakuambia ustazi, bado siku ngapi Idi ifike? Una matatizo gani wewe? Idi itakuwa lini? Leo Ramadhani 4 unauliza Idi itakuwa lini? Angalau tuulizane kwenye na tarehe 20 Ramadhani, 25 angalau sasa hivi. Ndugu zangu, sisi tuna matatizo mengi sana kwenye jamii. Saumu imekuja kutufundisha baadhi ya vitu. Miongoni mwa hivyo vitu, saumu imekuja kutufundisha subira. Saumu imekuja kutufundisha na kutufahamisha kiakili na kwa hisia nini maana ya taqwa. Kama ulikuwa unaelewa maana ya taqwa ni kutembea na joho kubwa, bakora kubwa, tasbihi ndefu, baki na tafsiri hiyo japo si sahihi. Maana ya taqwa hii ulionayo sasa hivi, uwezo wa kula unao, uwezo wa kunywa unao. Yani unaweza ukaingia tu chumbani ukapiga glasi moja ya maziwa ukatoka, si mama watoto, saumu ya leo kali, hebu andaa futari hapo, kumbe umekunywa maziwa. Uwezo huo unao, lakini hutaki. Wifu anaweza kapita tu kakuangalia tu vizuri, tumefunga samani, si mkeo, hutaki. Hiyo ndo maana ya taqwa. Allah yaraka haithu nahaka, asikuone Mwenyezi Mungu pale alikokukataza. Tumekatazwa kula mchana wa Ramadhani, kunywa mchana wa Ramadhani, mtu kukutana na hali wake mchana wa Ramadhani. Nafsi imesarenda na tumekiri hivyo. Tunatafuta nini? Msamaha wako ya Allah, utusamehe. Hiyo ndo maana ya taqwa. Saumu imekuja kutufundisha uelewe maana ya ucha Mungu ni nini. Kama ndivyo ilivyo, umeelewa hivyo na umejizuia na maladhati na vitu unavyoweza kuvitumia kwa uhuru, ulivyovinunua vimejaa stoku ndani nyumbani kwako, umeviacha kwa ajili tu unamwogopa Allah. Darasa hilo ndani ya siku 30 29 litakuwa ni jambo la ajabu, tena ni la kishetani. Baada ya Ramadhani ukayakimbilia mambo ya haramu, na wakati ulijinyima mambo ya halali ndani ya mwezi wa Ramadhani na uliweza. Saumu imekuja kutufundisha subira. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika si vinginevyo, yeyote mwenye na tabia ya uchamungu, pale alikokatazwa na Mola wake amekomeka, pale anakohitajika kwa Mola wake amekimbilia. Hii ni takwa.
Alhamdulillah, ikifika jioni watu wameshamaliza kufuturu. Saa 2 pita kwenye na njia panda zote zilizokutana barabara. Huyu yuko na toyo, hawa wako kwenye na pick up, hawa wako kwenye na haisi, wamepakiana familia, si wanawake, watu wazima, wazee, watoto, wanakimbilia msikitini. Wanatafuta nini? Maghfira. Kwa nini tusiwe na furaha? Wanaukimbilia msamaha wa Allah. Misikiti yote inajaa. Alhamdulillah. Tunajifunza nini? Tunachoweza kukifanya ndani ya Ramadhani, miili yetu ni ile ile, nafsi zetu ni zile zile, mioyo yetu ni ile ile, akili ni ile ile. Kwa nini isileleke kwa mfumo huu baada ya Ramadhani? Tumesema tuko kwenye madrasa, tuko chuo, mpaka tunamaliza siku 30 29. Kuna kitu huo umeshajifunza kwenye na nafsi yako na moyo wako. Bwana, mimi kusamehe ilikuwa sijui. Alhamdulillah, Ramadhani imenifundisha kusamehe. Ndugu zangu, katika ibada ngumu kwa mwanadamu, kuanzia mimi naongea hapa, ziko nyingi, lakini kubwa mbili. Ya kwanza, hakuna ibada ngumu kama kusamehe. Wewe jipime tu mwenyewe hapo kwenye nafsi yako, na mimi najipima kwangu. Mimi sitaki mtu baki na mkeo na hakika umekosana naye. Lini umewahi kuzungumza kwa moyo sahihi ukajigundua hapa nimemwonea mtoto wa watu? Hapana, ni dhamana hii. Mke wangu naomba nisamehe. Huu ni ucha Mungu kaka, sio neno. Wewe unaona neno dogo, ni neno moja gumu mno kwa binadamu. Ndio maana Qur'ani ikasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Mwenye tabia ya kusamehe na kusahaulisha ana malipo makubwa sana mbele ya Allah. Kaka nisamehe, mimi sijuagi kusamehe, hiyo tabia sina. Au nakusamehe tu kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani ili angalau na mimi nisamehewe. Ramadhani kisha narudisha pale pale. Kusamehe ibada moja ngumu mno. Ibada nyingine ngumu, asabru, kusubiri, kustahamili, kutahammal. Pagumu. Na Allah ameyaweka haya kwa sababu pepo ni ghali. Si Allah ametuambia mapana ya hiyo pepo tunaambia tuikimbilie, mapana yake ni sawa na mbingu na ardhi. Wenye ardhi hii ukiangalia jicho lako linaishia wapi? Sana likiishia ni pale Mnara Mwenge. Lakini dunia bado inasonga. Pepo ulioambia uikimbilie, mapana yake ni sawa na hii ardhi na mbingu. Zunguka utakavyozunguka na chombo chako, utakapokuta upana wa hiyo ardhi na mbingu, ndo mapana ya pepo na ndo mapana ya msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimbilie huo msamaha, ikimbilie hiyo pepo. Sasa ni ghali ili uipate, sharti kuna baadhi ya vitu vitapita kwako. Atakuja mtu pasina sababu yeyote, atakuvunjia heshima yako na familia yako. Hata barabara ya kuja nyumbani kwako ataitukana. Atakuja mtu hapa hajui hata dua ya kuingia chooni, atamdhalilisha imamu na atamdharau. Nini wewe chasaka mtu wakuja tu. Tahammal, vumilia. Ndio pepo. Pepo ni ghali. Hey, vumilia. Kwa tunataka uingie peponi hivi hivi. Hata wazee walikuwa wanatuambia, mwanangu, ukitaka upate mazao, nenda katafute ile ardhi yenye miba, yenye visiki, ardhi mfinyanzi, ardhi ngumu, utapata chakula. Lakini unaenda kulima kwenye kichanga, mchanga unachukua unapiga plasta kwenye ukuta, upati kitu. Na pepo ni hivyo hivyo, pepo ni ghali. Ukitaka kujua ni ghali, wewe jiulize, kwa nini umekataa kula? Unatafuta nini? Si ule uwezo unao. Yaani ukifungua tu friji hivi, hapa kuna juisi, hapa kuna maziwa. Ukienda upande wa kuku kakauka, yuko hivi, amekauka vizuri, kuna uwezo wa kukwanyua tu ukata. Subiri kwanza ifike magharibi. Dhaka taqwa, hiyo ndio maana ya taqwa kama ulikuwa huijui. Achana na majoho. Joho hata Samson anaweza akavaa. Ucha Mungu. Sasa kama ndivyo tunaweza haya, tunatafuta msamaha wa Allah. Kila mmoja katika sisi anapotembea awe anachunga kile anachokitafuta, kwa sababu ni msamaha una gharama. Usije ukajiingiza kwa ulimi wako, kwa macho yako, ukaharibu kitu ambacho kitakuingiza katika gharama, hatimaye ukatoka.
Ikawa kutokula kwako na kutokunywa kwako ni bure. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kuutafuta msamaha wa Mola wenu. Kwa lugha fupi ili muelewe, wasari'u au wasabiqu, fanyeni musabaka. Nizungumze kwa lugha yenu. Tujalie kesho Ijumaa ndo Simba na Yanga wanacheza stadium. Wewe jipime kwenye nafsi yako na mimi nitajipima kwangu. Sasa unajua kila mmoja na maradhi yake na mimi na ya kwangu. Ndo wanacheza kesho. Na hakika kuna watu wanaweza wakakosa Ijumaa. Ile haraka na musabaka atakayeufanya akakae kwenye VIP pale mbele, aangalie timu yake anaipenda, si ndivyo ilivyo? Hiyo ni dunia. Hamu hiyo na spidi hiyo utakayekuwa nayo kwenda uwanjani, kwenda kuangalia watu wenye miguu miwili kama wewe, wewe unawashangilia, koli na kauka, wao wanaingiza kwenye na akaunti yao mamilioni, wewe unatoka empty. Unajua kuna watu walikaa tu wakajua, wanajua tu kuvuruga akili za watu. Maana pale kinachoangaliwa watu wanashindana na mishipa inakauka kuzungumza kwenye na vijiwe. Tunazungumza kushindania upepo. Mpira ni upepo. Ule upepo ukiisha ni ligozi tu walishokuwa na maana. Watu wanakaa wanazungumza kozi na kauka kwa sababu ya hilo. Taban sikatai. Tuko kwenye mwezi wa Ramadhani. Hii ni Qurani. Hii Qurani hii iliteremka mwezi huu. Kule unazungumza mpaka koo linakauka. Isitoshe timu yako ikishindwa huna amani na haulali. Mimi nazungumza kwa sababu shukuru ugonjwa huo na ugonjwa mwingine, lakini si huu nilikuwa nao, sijui uliishaje, alhamdulillah. Na uliisha kwa sababu niliwahi kuona kwa macho yangu. Mwanamke alikoswa na ngumi ikenda kukita ukutani kwa sababu kaulizwa na mme wake ulikuwa wapi. Niliona kwa macho yangu. Sikumbuki kati 2014 ilikuwa ni kombe la dunia 16. TV zilikuwa ni chache. Mechi inaanza saa 5 kasorobo, kaangalia mpaka imefika usiku bana, sasa ni usiku, vibaka wako wengi, lala. Akalala. Kwa masikitiko makubwa alikosa vitu viwili. Hakulala kitandani kwake nyumbani kwake na mkeo. Kitu cha pili, timu yake alikuwa anaipenda kwenye fainali imeondolewa. Amerudi ana hasira mbili nyumbani. Mke kama mke ana haki ya kuuliza, mume wangu leo umelala wapi? Alikoswa ngumi, alikwepa ngumi ilienda kukita ukutani. Tangia siku ile mimi nisema mpira ni shetani. Kwani anakosa gani kuuliza? Jamaa ana hasira, sijalala nyumbani, timu yangu pia imeondolewa. Sawa, ugonjwa wako huo. Tuko kwenye Ramadhani. Umewahi kusikitika angalau kwa kukosa tu tarawehe qiyamul laili mbili au moja? Umewahi sikitika siku nzima imeisha hujasoma hata neno moja la Qur'ani, ukasikitika na kuumwa na roho, kwani leo sijasoma Qur'ani? Huna hilo. Anta sumta adatan laysa ibadatan. Ndugu yangu, umefunga kimazoea, si kiibada. Tuko kwenye kuchuma, kila moja kwa nafasi yake. Kuna watu alhamdulillah tumesema wamejaliwa vipando. Ukifika pale kwenye mataa mianzini, ameweka pikapu yake pale, anasubiria watu. Twende, mnaenda Kaloleni? Naam, tendeni, ingieni kwenye gari. Yeye anachuma thawabu kila siku. Kuna mwingine ikishafika jioni, dereva wa haisi, naomba ikishafika muda wa kufuturu, haisi simame mahala, kuna watu utawapeleka na utawarudisha hapo hapo, anachuma. Kuna mtu yeye kazi yake ni kufuturisha watu kila kukicha. Kuna mtu yeye kila kukicha Ramadhani anasoma Qurani juzuu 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 mpaka anamaliza. Kuna mtu yeye yupo hajajali, yeye kazi yake ni kusimama hapa na imamu kwenye tarawih, asimame atakaposimama, hata kama atasoma juzuu mbili, yuko naye. Kila mmoja kwa nafasi yake. Tunachuma ndugu zangu, ndio maana tumesema tutembee kifua mbele. Tuko kwenye ofa ya kusamehewa, sio mwezi wa kutembea una masikitiko umenuna, hasha wakalla.
Yaani wewe unasamehewa na Mwenyezi Mungu makosa unayoyafanya usiku na mchana, alafu umenuna. Sema tu alhamdulillah, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Maneno mepesi, hata kama una udhu unaweza kuyatamka. Si Qur'ani huwezi kusoma? Simu yako weka shekhe yote unampenda kwa sauti unaipenda, sikiliza. Ofisini kwako weka flash Qur'ani isome. Nyumbani kwako isome Qur'ani, kwenye na gari yako isome Qur'ani. Kwa nini? Dunia ifahamu kwamba hawa watu wako kwenye msimu gani. Tunaadhimisha, tuko kwenye masiku, tuko kwenye mwezi, katiba Qur'ani, mwongozo wa Uislamu duniani ndo kiliteremka. Silikuwa ndo kipindi mimi na wewe kama si koo kukauka ni sauti kukatika mazima. Kwa nini? Bado tunasoma Qur'ani. Jamii nje wasiokuwa Uislamu watutambue kwa hilo. Tutafute msamaha wa Allah ndugu zangu. Allah kashatuambia wama kana Allahu yuadhibahum wa hum yastaghfirun. Allah hawezi kuwasamehe watu muda wa kuwa wanasema astaghfirullah. Haijatajwa ni watu wa level fulani, labda ni mashekhe tu waliosoma. Allah hakuwa ni mwenye kuwaadhibu watu muda wa kuwa wana tabia kusema astaghfirullah. Barabarani unatembea sema astaghfirullah, astaghfirullah. Huko umekaa kwenye musalla astaghfirullah, astaghfirullah. Vitu vyepesi, ili mradi tu nafsi na moyo ukiri kwamba tuko kwenye fursa maalum tuliopendelewa umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na Allah, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tujaribu kupima. Nimesema kwamba kila mmoja ana maradhi yake, lakini panapofika kipindi fulani, hebu kuna baadhi ya vitu tuviache, kama ambavyo tumeacha kula. Leo kuna watu wanalaumu na kulalamika Waislamu, oh bana, pale tunasimama sana, shekhe pale sijui ameshikilia msahafu, sijui anasoma juzu ngapi, hamalizi. Subhanallah, huyo huyo Muislamu anayezungumza hivyo akirudi nyumbani kwake anasema bwana, kuna mechi inaanza saa 5:45 usiku, atakaa mpaka saa 8. Allahu akbar. Nazungumza na Uislamu eh? Nazungumza kwa sababu kama ni daktari, ni mwalimu, najua maradhi ya watu tuliokuwa nao. Nimesema na mimi na maradhi yangu, ukitaka kuyajua niulize tukitoka, lakini kila mmoja na maradhi yake. Tujaribu kuweka uwiano. Hii ni dunia inapita. Ifike mahala izuie nafsi yako bwana, sitaki. Si lengo na madhumuni kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, lengo na madhumuni la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Si ndio umeingia umeanza kuswali? Wallahi hizi nafsi jamani, Mwenyezi Mungu ameziumba, anazijua. Kama umeingia kilila, siku Ramadhani inaisha 29 30, watu wamesoka kwenye na musalla, si uliingia kilila na ulikuwa huingii kabla ya Ramadhani, ukaingia kilila, Allah atausafisha moyo wako baada ya Ramadhani, pia utaendelea kuingia huko. Lakini uliingia tu, mzee bana ni mkali sana, wacha tu niingie pia, saa zingine iftari na mapochopocho yanakuwa mengi, wacha bana niingie, bosi wangu na kufanya kazi pia huwa kuna zawadi anatoa karibia na Idi, ili na mimi nipate. Vyovyote utakavyonuia kwenye nafsi yako utalipwa hivyo hivyo. Bimaana saumu itakusaidia na kukuongoza kwenye na moyo wako kutegemeana na manuizi yako na dhamira yako moyoni, tangia Ramadhani moja mpaka leo 4. Sote tumefunga, lakini siku 29 30 ndo zitatoa matokeo. Nani alifunga kilila, nani hakufunga kilila? Tukimbilie misamaha ndugu zangu, tulainishe nyoyo zetu. Maisha yenyewe sasa ni mafupi mno. Vifo vya ghafla, ajali za ghafla, bado tumewekeana vifundo mpaka misikitini, tunawekeana vifundo kwenye na ndoa zetu. Haya si maisha.
Kukosana kupo pale pale, ni maumbile tumeumbwa nayo. Kule kukiri makosa yako, ukakubali makosa yako, ukamwomba mwenzako msamaha, hatimaye ukamwomba Allah msamaha, huu ndo binadamu, hii ndo asili yako. Lakini kufanya makosa ukayajengea kiburi, unachukua nafasi ya shetani. Si alikosa tu alofanya moja tu. Allah ametoa amri ya malaika wamsujudie Adamu alayhi salam, malaika wote wakamsujudia illa Iblisa aba, Ibilisi akakataa. Allah akamuuliza, kwa nini umekataa amri yangu ya kumsujudia Adam? Angalia kiburi, anajua amefanya kosa, akalijengea kosa kiburi. Ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko yeye. Utaka kujua ubora wangu? Mimi nimeumbwa matirio yangu ni kutokana na moto, yeye ni udongo, tofali ya udongo ili iwe imara na choma moto. Mimi ni bora kuliko yeye. Kiburi hicho ndio mimi na wewe. Kaka nisamehe, mimi katika vitu nilivyojaliwa sijui kusamehe. Tuko kwenye Ramadhani, inakufunza nini? Pepo ni ghali. Una makosa kabisa 100% kwa mkeo. Unajua bana, nikimwambia oh, mke wangu nisamehe, atavimba, atakuwa na kiburi, sitaki. Kwani yeye amenioa? Tuko kwenye ibada hapa, hatuko kwenye maisha ya kuoana. Ibada, nimekosa, mke wangu nisamehe. Tunazungumzia Uislamu eh? Ndio maana nikasema ibada mbili ngumu sana: kusamehe, kusubiri. Ibada mbili zinatutesa kwenye maisha yetu kupitiliza. Hatuna subira humu misikitini. Tunataka mtu akija hapa, anayeongea hapa, anayesalisha awe ni malaika, asiwe na kasoro. Akiwa na kasoro, anasumbua, tumuondoe. Mnabadilisha hivyo hivyo, hatimaye mtaleta mbojo hapa. Kila mtu ana makosa yake kwenye maisha yetu ya ndoa. Nene hivyo, huyu yuko hivi hivi, wacha nijaribu Wandegereko. Hao ndo wabaya wafai, wacha niende kwa Wasukuma. Hao ndo kabisa ni wachawi, wacha niende kwa Wanyaturu. Hao ndo balaa, utaniletea mbojo. Ndugu yangu, mwisho utaoa ng'ombe. Hakuna aliye salama kwenye na hii dunia. Kama unamtaka aliye salama, yuko peponi, na hatujafika na wala hatujalie tuingie peponi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.